Utalii ni jambo ambalo limekuwa likiingiza pesa nyingi katika nchi mbalimbali, lakini kuna vivutio ambavyo vimekuwa maarufu zaidi ulimwenguni na hata kuwa kama vivutio vya dunia katika kutambulisha maeneo yao. Leo wacha nikujuze kuhusu kivutio kimojawapo kilichopo nchini Brazil katika jiji la Rio de Janeiro, na hii ni sanamu ya Christ the Redeemer, ama Waswahili wamezoea kwa kuita sanamu ya Yesu. Sanamu hii ilitengenezwa na mchonga sanamu Paul Landowski na kujengwa na mhandisi wa Kibrazil Heitor da Silva Costa kwa kushirikiana na mhandisi wa Kifaransa Albert Caquot. Mchonga sanamu wa Romania Jorge Leonida ndiye alitengeneza sura ya sanamu hiyo. Sanamu hiyo ilijengwa kati ya mwaka 1922 na 1931. Ina urefu wa mita 30 kwenda juu, sawa na futi 98, ukitoka urefu wa sehemu iliyobeba sanamu hiyo ambayo ni mita 8, sawa na futi 26. Eneo la mikono ya sanamu hiyo ni mita 28, sawa na futi 92. Sanamu hii ina uzito wa tani 635 na ipo katika eneo la milima ya hifadhi ya misitu ya Tijuca katika mlima wa Corcovado, ikiwa inaangalia jiji la Rio de Janeiro, na kila aliyoko mjini humo hupata nafasi ya kuiona. Padri wa Vicentian Pedro Maria Bous mara ya kwanza alitaka kuweka sanamu ya kanisa katika milima hiyo katika miaka ya katikati ya 1980 kwa kumbukumbu ya Princess Isabel aliyekuwa mtoto wa mfalme Pedro wa pili wa Brazil, lakini projekti hiyo haikukubaliwa. Mwaka 1889 nchi hiyo ilikuwa jamhuri baada ya kugawanyika kwa kanisa na nchi, na wazo hilo likafutika kabisa. Kanisa Katoliki la Rio waliandaa andiko la pili la kujenga sanamu ya kanisa katika mlima mwaka 1920. Waliandaa tamasha lililoitwa Semana do Monument, maana yake wiki ya sanamu, ili kuvutia watu kuchangia ujenzi huo. Walipanga kujenga sanamu ya Kristo akiwa msalabani, lakini baadaye waliamua kujenga sanamu ya Kristo akiwa amefungua mikono yake, akimaanisha kuwapa watu amani, wakiwa na lengo la kuufanya mji huo kuwa wa amani. Katika ujenzi wa sanamu hii vimetumika vipande milioni 6 vya marumaru, yani tiles, na kwa miaka sasa wanaotembelea sanamu hii hutembea hatua 200 kutoka katika kituo cha treni. Kutokana na urahisi, waliamua kuweka lift mwaka 2003 kurahisisha ruti hiyo. Mwaka 2007 sanamu hii ilitajwa kuwa moja ya maajabu 7 ya dunia mara baada ya kupigiwa kura na watu zaidi ya milioni 100 kati ya vivutio 21 vilivyoingia fainali. Zaidi ya watu milioni 1,800,000 hutembelea sanamu hii kwa mwaka, ambapo idadi hiyo inatajwa kuongezeka kwa siku, wanafika watalii 14,000 kuitembelea. Itamlazimu mtu kulipa kiasi cha Brazilian Real 43 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani 11.4 kutembelea sanamu hiyo, huku watoto wakilipa kiasi cha Brazilian Real 21.5 ambazo ni sawa na dola 5.68. Inakadiriwa kwa wastani kwa mwaka sanamu hii huingizia Brazil Real milioni 3 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani 888,000. Hiyo ndiyo Brazil, na hakuna afikaye Rio de Janeiro bila kufika kwenye mnara huo.